Annaga ninka madaxda noo eh reer Northeastern haddaanne, Soomaali haddaanne, aan rabno inaan garab istaagno beri hore.
Bas, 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 aamusa xeer. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Reer Gaarisa, reer Suuq Mugdi, maxaad ku barideen? Waa fiicantii somo? Waad maqlaa, waad gubateen. Waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay waayo. Ani Suuq Mugdi maanta waxaan u imaaday wax kale umaana baryahan siyaasi mayso mogdiin. Ani Suuq Mugdi waxaan u imaaday qaaraankiisa inaan ka hor qaato. Waxaan ahay ninkii raba inuu ogaado qofkii lagu soo koriyey Suuq Mugdi, Aadan Barre waay. 70kii 80kii hooyada suuqay fadhin jirtay iyo hooyooyin kaloo fara badan. Markaa Suuq Mugdi meel khatar buu iiga yaallaa. Markaa maantana kollaba waxaa fadhiyaan hooyooyin sidii Allahu raxmade hooyo Xaawo Koosaar oo kale ah oo wiilal ku soo korinaya gabdho soomaaho, oo la rabo maalin inay wasiir noqdaan oo xildhibaan ay noqdaan. Maanta waxaa imaaday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa imaaday madaxdii North Eastern oo waxba ka maqnayn. Faarax Macallin waa aragtiin, deputy governor, waxaa fadhiya Mheshimiwa Kainaan, Meja Bashiir, gabadheenna Umi, hataa nimankii hore oo formerskii MPski way fadhiyaan, Mheshimiwa Cabdikariin, Mheshimiwa Qoloosh, Mheshimiwa Cabaas, mjumbe wetu wa Ijara. Madaxdii Soomaalida wax ka maqan meeshan ma laho. Kuwa safar jiraanna, Mheshimiwa Hangool iyo Udgoon iyo madax kala safara jiraan, lacagahooda way soo dhiibeen sifa aan andaanahay madaxdii Soomaalida aan hooyooyinka ugu soo gurmadno iyo dadkii Suuq Mugdi. Markaa shirka wuu iska yeeray maanta. Waxaa la rabaa in qaaraanka la guro. Hadda haddaan xildhibaan ahayn Suuq Mugdi anaa weli kor niga ilaalinaya. Dhaaroy markuu gubtay soo lama dhihin meesha iska kaca, soomaan soo hadlin, soomaan nin ku noqda. Hata haddii aan noqdo oo aan wasiir ahayn oon oday dhaqameed oo magaaladan aan soo noqdo kordhow, insha Allahu weli Suuq Mugdi anaa kor ka ilaalin. Markaa kuwii rabeen inay Suuq Mugdi boobaan, dhacaan oo 20 sana aan ka reebaayay, Aadan Barre weli meelaha magaalada wuu joogaa dhaha. Saasoo maho waynay garanayeen si fiican, way garanay, wayaan is garanaynaa. Dambaskayga iyo dabkaygana way kala garanayeen, dabkaygana way ka wareegsanayiin, dambaskaygana way ka wareegsanayiin. Wax kalena iskuma haysano. Ani waxaan rabaa hooyooyinka in la difaaco, hooyooyinka ha la difaaco, diintana ha la difaaco, dadkana ha la mideeyo. Your Excellency, mimi nitamaliza nikuite. Mimi nataka, Your Excellency, niseme ya kwamba asubuhi umepitia ile bridge, umeona wakati rais alikuja kuzindua hiyo bridge ilikuwa 20%, leo iko 60%. Your Excellency, ile bridge ingine ambayo iko hapa ni ya ukoloni. It was there during the colonial time. Lakini mimi nataka niambie Wakenya, nataka tena niwaambie kama waziri wa afya, Ya kwamba maraisi nne ile kazi walifanya, na ukilinganisha na kazi ya miaka 3 ya Mheshimiwa William Ruto, wewe ukitaka uchukie yeye kwa sababu ya jina lake, wewe umchukie sababu ya kisiasa, lakini kwa upande ya maendeleo Kenya nzima, bila kubagua kabila zote, bila kubagua dini yoyote, bila kubagua Wakenya mahali wametoka, Your Excellency, the footprints of William Ruto's development agenda is seen ni kama mchana na usiku. Na sisi wakaaji wa mkoa wa Kaskazini, wakaaji wa Northeastern, jamii ya Wasomali, jamii ya Waislamu, sisi hasa ni kama tumepata uhuru katika uongozi wa William Ruto. Kama ni barabara hatukuona katika serikali nne, tumeona katika serikali ya William Ruto. Kuanzia Isiolo mpaka Mandera, kuanzia Lamu, kila mahali. Your Excellency, wewe mwenyewe unajua, you are the chair of the subcommittee of cabinet. Your Excellency, sisi tulihangaishwa na mambo ya kukata kipande. Wa vijana wetu hawakupata kipande. Safartana waa inaad kuura goosatiin reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandera. Ninkaneeto waxaa lagu difaaci karaa cod baa lagu difaaci karaa. Madaxweyne Ruto waxaa lagu difaaci cod iyo kuura. Dhaanta iyo hees laguma difaacayo. Ruto two term laguma difaacayo. Annaka waa isku qabsan doonaa sanduuqyaha MP iyo governor iyo senator iyo waxa iyo women rep, laakiin sanduuqa William Ruto markiisa la dhigo kii madaxweynaha, waxaan rabnaa kiisa inuu buuxsamo, kuwa kalena eber ay noqdaan. Simataka hivyo? Your Excellency, mimi nimewaambia tutashindana hapa chini, lakini ile sanduku ya president ya William Ruto tunataka itajaa mapema na asubuhi sana. Na mimi nataka niongee juu ya viongozi wetu. Viongozi wetu wa bunge, mimi nawashukuru sana. Mumesimama kidete, mumesimama kidete bunge na nje ya bunge ili kulinda na kusema ukweli juu ya agenda ya President William Ruto. Our members of parliament have been very firm. They have been very firm, they have been very clear on why we, the people of Northeastern Province, must support President William Ruto. Ya mwisho, Your Excellency, kabla sijakualika, maternal mortality rate in Kenya is very high. Wamama wengi wanakufa wakienda kujifungua, na hiyo haikubaliwi kikatiba, kidini, kibinadamu. Mama akienda kujifungua hospitali si mgonjwa, anaenda hospitali akiwa na afya, akiwa na furaha, ili aende hospitali ajifungue, apate mtoto, atoke hospitali akiwa amefurahi. And we are asking the collaboration of all our county governments and national government and citizens and faith-based, viongozi wa dini wote tushikane. We will not allow, under the leadership of President Ruto and Deputy President Professor Kindiki, that Kenya's maternal mortality rate is one of the highest in our region. Kenya has the best healthcare system. We are number 2 in Africa, but we are not doing very well on maternal mortality, on child death. We must vaccinate all our children before the age of 5 years. Marka ani waxaan u imaaday meeshan inaan qaaraan qayb galo. Shalay magaaladan joogay, baabuurta aan ka soo bateen, magaalada way fiican tahay.
Sasa madarisi way bateen, alxamdulilah. Maanta waa arkaysa roob wuu soo muuqdaa. Saasaas maho. Ducaala magaalada maanta imaaday, madax badanna waan keennay sifa aan suuqeenna iyo hooyooyinkeenna lacag. Laakiin away chairmankii suuqa? Hooyo kasta oo suuqa ku leh, hadday rabta cidday ahaata ahaato, diintay rabta ha ka imaato, suuqaasaytow qabiil ma laho, diin ma laho. Waxaan rabaa wixii maanta la guro in si cadaalad loogu qaybiyo. Waana u sheegay PC-ga iyo county commissioner si cadaala. Maama, waxaa weeye markuu Aadan Bar hadlaayo, uu soo dhoweyn rabo madaxweyne ku-xigeenka, microphone laguma dhiibi karo. Ani Ilaahay ka sokow, ani ninkii booskaygaa meesha fadhiya. Intaan Professor Kindiki aan u diiya microphone, ma adinku u dhiibi? Marka ana adig kin maar dega shirki Gaaris aan joogno barsadeenna maaragtay, ada microphone waa lagu dhiibi, laakiin maanta fursad kuma furno. Haye, egin waxaan rabaa inaa isdiyaarisiin. Nataka safari nichukue nafasi hii tumkaribishe makamu wa rais, rafiki yangu ya zamani, former majority leader, Professor Abraham Kindiki Kithure.
Dadkiisana u hiiliyo habsaamin ayaa tahee.
Your Excellency, mimi nimekuletea 5 million. Nimeleta 5 million. Mimi na marafiki zangu.
Huyu Hassan Duale si ameongea vizuri? Wapi makofi ya Hassan, ya Aden Duale jameni? Lakini nauliza, atoe pesa ama tumsamee? Atoe pesa ama tumsamee? Atoe pesa ama tumsamee? Wangapi wanasema atoe pesa hata kama ako nyumbani? Basi mnataka kusikia ile pesa Aden Duale ametoa? Eh? Yeye amesema amesanyasanya pesa yake na marafiki. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Milioni 5. Ni fire si fire? Duale ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Aden Duale. Asante, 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 asante. Thank you very much, Waziri. Good job. Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa hoye! Simuongee kwa sauti kama wafugaji jameni. Garissa hoye! Garissa hoye! Nyinyi naona huku mmejipanga, ni kweli? Mimi naona mmeamua huku. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Kuna watu Nairobi wanasema Garissa bado hawajaamua. Mumeamua hamjaamua? Muko kwa two term. Nyinyi ni watu ya two term. Ya ukweli. Ya ukweli. Ya ukweli. Ya ukweli. Nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya two term, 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 two term. Na huku two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. So wale wanaongea huko Nairobi wakisema huku hakuna two term, kumbe wamepotea jameni. Si hapa ndio headquarter ya two term? Si ndio engine ya two term? Wacha nione two term tena Garissa mara moja ingine, mara moja ingine. Bas, mimi nataka niongee mambo machache kwa sababu kuna shughuli hii imetuleta hapa. Tumekuja asubuhi, tumeona ile kiwanja yetu ya ndege inajengwa vile inaendelea. Tumeenda kuona bridge, tukaona vile bridge yetu ya Tana inaendelea, na Mungu akitujalia tutaona project zingine kabla turudi Nairobi. Lakini Bali na hizo projects, tumekuja hapa kuchanga kwa sababu ya soko yetu ya Suq Mugdi ambayo ilipata ajali ya moto. Na mliona ya kwamba siku ile hiyo soko ilichomeka. Siku hiyo hiyo rais alituma waziri wake wa mambo ya special programs ule Geoffrey Ruku akakuja hapa the same day. Ni kweli si kweli? Si ile siku soko ilichomeka, si mliona waziri wetu ametumwa hapa hiyo siku? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba rais anawajali, na leo ametutuma hapa mimi, Mheshimiwa Duale na wale waheshimiwa wengine na Mheshimiwa Deko ambaye anaongoza wale waheshimiwa wengine, ili tuchangie wale ambao waliathirika na hiyo moto, tuwasaidie wapate pesa ya kuendelea na biashara. Na kwa sababu tumetumwa hapa na rais ambaye pia alituma waziri siku ile ya moto, na sasa ametutuma hapa tukuje tuwasaidie. Kwa sababu ya hiyo tunasema rais aendelee kufanyia Wakenya kazi, na yeye ni two term kwa sababu anakumbuka watu wake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema endelea, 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 endelea. Mimi sitaki kurudia yale mambo yamesemwa hapa. Mnajua kabla ya 2022 Muislamu ama mtu kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya kupata kitambulisho ilikuwa